Sio kushtuka, ninahuzunika kweli. Serikali ya William Ruto imefika kikomo. Huwezi kiongozi wa nchi utoe amri watu watoto wako wapigwe risasi, wapigwe risasi hata kama ni miguu. That has never happened in a democracy. Kwa hivyo wangapi wanamkemea Ruto kwa kusema watoto wapigwe risasi? No ma mukai mokela ndo mokela. Ona baunza tena menuku. Sawa sawa. Okay. So hiyo ni one thing. Hiyo peke yake dunia yote, BBC, Al Jazeera, CNN wamesikia rais wa Kenya akisema watu wake wapigwe risasi, na wao sio Al-Shabaab, sio mashifta, sio Al-Qaida, ni watoto wanafanya maandamano kama wale watoto wako hapa kusema tafadhali tujengwe dormitory, tupatiwe school bus. Unawapiga, unawaua. Wakitaka tunataka tupatiwe nafasi za kazi. Hapa nimesikia kwa mfano walimu ni wachache. Do you know mahali anaita kwao Ruto, wale ya serikali ya chama cha Kenya Kwanza. Na mimi nilisema hawa wanaamini Kenya kwisha, sio Kenya Kwanza. Na hatutakubali Kenya iwe Kenya kwisha, hatutakubali. Na ndio mimi anasema huko kwao, ukitaka kuajiriwa mwalimu, and here there's understaffing, Mheshimiwa Malili, understaffing. I want mwalimu mkuu tuambie how many teachers you require, and I'm going to write to the new, I think she's also acting executive secretary wa TSC. Kwa huko kwa Ruto, watu wanaenda kwa matanga. Kwa matanga, imagine. Kuna mtu anataka kazi ya walimu. Alikuwa hapo waziri mmoja, alikuwa waziri wa elimu, anapeana application form kwa matanga. Apply, nani anataka kuwa mwalimu? Hapa unapatiwa. Na huku kuna watu wamekaa miaka 10 tangu wafuzu kama P1 teachers. Hiyo ni nchi moja ama ni nchi tofauti? Kwa hivyo tunawakemea, we want equality. And the time for inclusion in equality is now. Therefore, Mr. Ruto, prepare to pack. Prepare to pack. And don't make it worse, because in a democracy, you lose under one term, you go home, but not make it complicated for yourself. Because if you commit crimes, kama ya kusema shoot to kill, then the country will be watching. The international community will be watching. Watoto wengi wameuawa. Idadi imefika 38 kwa maandamano. Wale wameumizwa majeraha makali makali 130. Na tangu mimi na Raila tulikuwa pamoja tukiandamana 2023 mpaka sasa idadi imefika 140 na zaidi. Hakuna mmoja amelipwa ridhaa. Kwa sababu ile bunduki inaua ni risasi ya watu wa Kenya. Hawa askari polisi wanatusaidia hapa. Jana hakukuwa polisi angekaribia. Tukizika yule Boniface Kariuki alipigwa kichwa na alikuwa anauza mask. Imagine mtoto ametoka jamii maskini sana. Mimi mwenyewe niliona, nikaenda mahali tulimzika kumpumzisha, family very poor. Huyu mtoto kazi yake ilikuwa kuuzia waandamanaji hawa mask ile ya kujifunika, ile ya corona. Anapigwa risasi kama swara. Hiyo ni nchi kweli? Hata nyinyi mkasirike watu wa Mwingi North, because mimi naona kama mmenyamaza kabisa. Akapigwa risasi. Hiyo picha ya Boniface Kariuki imeenda dunia nzima kuonyesha this is a bandia state. The other difficult English terminology mwalimu wa Kiingereza is a pariah state. Yani, you don't believe in democracy.
Hii ni nchi ya udikteta. Na mimi sikufunza watu hawa kuongwa ongwa. Juzi tukaenda kwa rafiki yangu Wetangula huko kwao Bungoma, dunia yote inasema one term, one term. Akasema hamwezi kuja kusema one term huko kwangu. Akatuma goons, tukapigwa magari. Hii gari ilikuwa imepigwa ikaharibiwa kioo hii ya sound system ikaharibika. Tukitoka huko mahali wameturudisha kuingia huko Kimilili, one term. Kufika Kitale, one term. Wetangula alikuja hapa Kyuso. Niko kanatiwo. Wale walienda Kyuso kina mama, nataka nione mikono juu. Alama naye Kyuso mwako melego mana. Wetangula alikuja hapa na nilijua anakuja Kyuso kuonga kina mama. Na yeye ni rafiki yangu. Lakini I'm now beginning to worry about my friend. Huko kwa anaitwa Baba ya Roma. Ni spika wa bunge. Unawezaje Wetangula unakaribishwa na kina mama ingawaje ulikuwa umebeba pesa zingine zikaibiwa in your presence na wakora wauni, mkidhani mtakuja kuonga watu wa Kalonzo huku nyumbani ati nyinyi mpigiwe kura. Shame on you. Hata Weta amekuwa one term, hata kuwa speaker mara ya pili. My friend, I pity him. Jana anasema huko, sijui huko anaenda huko Trans Nzoia, akaanza siasa ya ukabila. Akasema Makalenjin, Kalenjin, amkeni, mtoto wenu anapokonywa serikali. My goodness, that is not the Weta I knew. Kwa hivyo yeye amekuwa one term. Ati watu waamuke Wakalenjin waanze kupigana na Wakenya wenzao kwa sababu serikali ni yao. Mbona Moi alikuwa huko not one term, six terms. Alikuwa how many terms, by the way? Mzee Moi, 24 years is how many terms? I think forever. Alikuwa many terms. So please accept we are one nation, one people. Na nikasema huwezi tena kusema ati Kenya yote ya mke pigane na Wakikuyu. Kwanza mimi nikasema jina yangu ni Stephen Kalonzo Kariuki Musyoka. Imombe nune sio manyo zumbu ndiko mananza lui yesi tuna miaka 15 kwili itanzi tukwilitithia mundume na gatuvenie star yaitu nyota yetu usumbe uma bakwa athoni. Hi cousins, hi cousins, alama kwa amini usumbe zila bano kwa athoni ano. Kwa hivyo tunasema hata tukiona Mkikuyu anataka kujenga hapa soko Kyuso akuje na sisi twende tujenge kwao, tufanye urafiki, because this is a different dimension. Watoto wetu the Gen Zs, we want to fix this country yet again in a probably better way than ever before, and then hand it over to the next generation. But we will not allow William Ruto to mess up this country. Huko ni kwetu. Mbaitu mwe ndo nanena. Another nanena tangu baadhi wa ene kwitu. Mwe ndo nazie. Ni unaenda tumie mbesa.
Ningependa kukuomba kwamba kama hujasubscribe, tafadhali subscribe pale YouTube. Enda pale YouTube, search Washy TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapotoka kutoka kwetu. Tunasema asante kwa kuwa mtazamaji bora na kusubscribe. Nikiripotia Washy TV, jina langu ni Washington Mwange.